Huyu mpumbavu yaani anajua kabisa saa 12 ikifika mwanaume anatakiwa arudi nyumbani kwake akafuturu. Sasa kafunga mlango kaondoka, nategemea mimi nikafuturu wapi na hapa ni mkeo?
Hey, mume wangu, mbona makelele hivyo?
Makelele gani? Wewe unajua kabisa sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani. Saa 12 tunatakiwa tukafuturu. Na nimechelewa kurudi nyumbani nakuta funguo na mmefunga hapa kufuli. Unategemea mimi nikafuturu wapi?
Unachofuturu ni nini hapa na hujaacha hela matumizi?
Wewe mimi nyumbani si nimeacha 200 asubuhi.
200 nanunua nini?
Ulishindwa kujiongeza, nimeacha 200, si ungenunua vitu vingine ujiongeze ili tule.
Mimi nimejiongeza, nimemchukua mwanangu tumeenda kufuturu kwa majirani.
Yaani mmeenda kufuturu kwa majirani.
Ndiyo.
Alafu mumeo akafuturu wapi?
Utajua mwenyewe.
Nitajua mwenyewe. Umejiongeza eh?
Ndio, nimejiongeza.
Si umejiongeza eh? Okay, subiri. Umejiongeza na mimi najiongeza. Umejiongeza, mumeo atajua pakula eh? Okay. Alo? Fatuma mama. Upo? Ushafuturu? Ila umeandaa eh? Nakuja kufuturu mpenzi wangu. Nakuja sasa hivi eh? Haya Fatuma, niwekee na ule uji. Okay.
Yaani baba, unaondoka hapo unaacha familia yako unaenda kula kwa majirani.
Mamako si umemsikia akasema tujiongeze. Kosa langu liko wapi nimejiongeza?
Mwanangu, muache. Ngoja na mimi nijiongeze. Halo Hasani mpenzi. Uko wapi? Ushafuturu?
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah, bado. Nakuja sasa hivi nikuandalie. Haya poa. Na mimi naenda.
Unaenda wapi? Njoo mke wangu, njoo tuongee.
Naenda kufuturu.
Njoo basi kwanza.
We, baba mwache, si anarudi kesho.
Ah, mimi naenda.
Anarudi kesho wewe mke wangu, wewe njoo kwanza.
Allah.